Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto, yeah. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. You have been big part of me. Mmekuwa mkini support for real, yeah. Nashukuru sana. TikTok we are heading 112K followers. On YouTube tunaelekea 10K subscribers, yeah. Nawapenda sana and continue with the same spirit, yeah. Other thing is about for those who are contacting me on WhatsApp, on TikTok, on Instagram for content creation. Niliwaambia location yangu penye niko, where I'm basing now, niko Diani Ukunda, yeah. That's where I'm working. Niko hotel moja inaitwa Asha Bistro. Yeah, sahii ni saa 9 usiku. I'm recording this video cause sitapata time. Yeah, nikienda kwa nyumba nitaenda kulala. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Leo nimeamua kurekod bila kofia, at least mnione nikikuwa bila kofia huwa niko hivyo. That's how ugly I am, yeah. So guys, for those who want to do some content creation with me, for those who want to promote their music, for those who want to promote their businesses using my social media accounts, just look for me or DM me on WhatsApp, 0111 535 444, 0111 535 444. Market your TikTok account, market your YouTube account, your Instagram, whatever. Just DM me on WhatsApp. Yeah, WhatsApp is the best communication. 0111 535 444. Just anytime, I'll just get in touch with you. Yeah. Otherwise, guys, for that person who is pushing hapo nje anang'ang'ana, at least akuwe na subscribers, akuwe na followers. Just keep on pushing, don't give up. Yeah. TikTok page, I don't know about TikTok, but YouTube page, yeah. Hata mimi najua YouTube page, so keep pushing, keep posting those videos, keep posting whatever that comes in your mind. Bora tu haina copyright claim, just post it, yeah. Hata mimi naendelea kung'ang'ana, yeah. Niko Asha Bistro, at least nilitoka kule kwenye nilikuwa nikishoot video nako. So sasa niko Asha Bistro, I'll be shooting videos from this place, yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. So I want to talk about Diamond Platnumz and Zuchu, Rayvanny and Paula Kajala and Fahyvanny and Harmonize and Kajala. I think those people, those three are enough, yeah. So tukianza Diamond Platnumz, today marks the sixth year. Ni mwaka wao wa sita wakiwa kwa ndoa na Zuchu. I think no six, no, yeah, since 2019 mpaka saa hii mwaka wa sita wakiwa kwenye ndoa. So what does that tell us? Hiyo inatuonyesha kwamba no matter how great you are, there is that one woman who will humble you. Yeah. So Diamond Platnumz amekutana na wasichana wengi warembo wa America, sijui internationally, but all in all ame fall in love na Nigri, ushaona, na Zuchu, I mean, yeah. So wanapendana and their love is so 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 strong, and like Diamond anapenda msichana yake yote. Like if you look at their couple, that couple, you can just know that there is love there. Yeah, kuna couple zingine unaweza angalia ukaona hao watu hawapendani, but for this of Diamond Platnumz and Zuchu, hao watu wanapendana, na ndio ya good relationship yenye Diamond amekuwa nayo na mama Khadija Kopa, yeah. Khadija Kopa, the mother to Zuchu, and Zuchu is happy. So hata nyinyi mnaona ananona, yeah. So according to me, I'll just say that those people do love each other. The other thing is that about Rayvanny and Paula waliachana, na tangu Rayvanny aachane na Paula hata sijui vitu zenye anaimba ni like amekuwa tu akiwa make sense, hata mimi sioni aki make sense. Sijui kama nyinyi mnaona aki make sense. Vitu anaimba siku hizi Rayvanny ako chini. Marioo tu after kupata Paula ndo sasa nyota imeshine, at least anatoa ngoma kalikali. Unapenda pa pam pam pa, unapenda pepe pepe, nipe po pom pom pom, ushakuta. So at least Marioo ana make sense. But Kajala, no, but Rayvanny no. Rayvanny endelee vizuri kusema tu la kweli. Anarudia ngoma moja sijui oh, mama tetema sijui nini ni sawa. The song was a hit, yeah. Sijakataa, but for now toa ngoma zingine kali, at least tuendelee kukukumbuka, tuendelee kukutambua, si ndio? Yeah. If I'm talking bad unaweza nikosoa hapo chini.
Harmonize na Kajala bana. Mimi ningependa warudiane hawa watu. Hawa watu wanapendana. Like hadi kuna hizo videos zilikuwa zina trend za Harmonize akiwa club na Kajala. They were dancing very well. Kajala was like, sijalewa mimi. Hata Harmonize mwenyewe alishatoa hiyo nyimbo yake. Sijalewa. Ndio hiyo sasa. Although walitukanana ni kawaida, ma ex kutukanana ni kawaida ya. Hata mimi kuna ex mwenye akikuja kwangu kunirudia mimi nitarudiana naye tu. Cause why not? Nitarudiana naye tu alafu to push life, yeah. I'm not in a revenge but to push. So mi naona Kajala na Harmonize, KK, Konde Boy and Kajala, they are matching, yeah. Their DNA is soft. Watapendana. Sasa shida ni Harmonize akipendana na Kajala atakuwa baba mkwe wa Marioo. Ushakuta. Alafu atakuwa ex baba mkwe wa Rayvanny. Ushakuta. Na pia nilisikia kuna wakati alikuwa anapenda Paula. So I don't know. It will be a dramatic relationship, but at least if you love each other, pendaneni, kwani ni kesho. Watu wakulana, watu walambane, watu. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Hiyo ndo nilikuwa nataka tuongee. Niseme I wanted to explain the relationship between Rayvanny, Harmonize and Konde and Diamond Platnumz, yeah. So kama huja subscribe na YouTube channel, you can subscribe. Nimewambia leo na record video nikiwa sina sweta na nikiwa sina kofia. Yeah. Hatujalipwa. So kama unajisikia kusupport my journey, my M-Pesa number ni 0111535444, 0111535444. Hiyo ndo namba yangu ya M-Pesa. So if you feel like sending something, I'll appreciate. Yeah. Otherwise guys, I got take an advice girls. Sasa ukikula pesa ya mwanaume venye ni kugumu hivi, utalipia hiyo pesa vibaya sana, utadinywa. There's something called kudinywa in Kenya. Ah, utadinywa na utadinywa vizuri, utadinywa udinyike. So guys, let's hustle, yeah. Kila mtu ajifundishe tu kwa hustle, usipende tu soft life, yeah. Hustle. Hata mimi nilikuwa na nywele kubwa ikabidi nimenyoa juu ya kuhustle. And I don't have anything to do about that. I didn't have any option except kunyoa hizo nywele. But I know once my YouTube channel blows and kuje kuwa kubwa, at least niko na subscribers, I'll maintain my hair, I'll live the life I want here. Because I'm highly depending on this YouTube channel more than my car, my cause, the work I'm doing currently. No, I just know this is mahali pa kupita nikingojea miujiza ya Mwamposa. Otherwise guys, nawapenda sana. Shout out to other musicians from Kenya wenye wanatufanya tukue proud, from Tanzania, from Uganda. Kama ni content creator, just feel loved, yeah. Nawapenda sana guys. Keep subscribing, keep following me on TikTok, keep following me on Instagram. Shout out to my mom and my aunt, yeah. Nawapenda sana. Shout out to my siblings, shout out to anybody mwenye ananijua na mwenye anijui, yeah. Goodbye guys. Nawapenda sana and tukutane kwa next video. That's all I can say. Yeah. Acheni mimi niendelee kufanya kazi, ikifika saa 11 niende nilale. Yeah. You see I'm sleeping. Yeah, that's me without kofia. Hata mimi najishangaa kumbe nakaanga hivi. Tena nashangaa wasichana wananipendea nini? Mimi sipendwi, nadanganya. Otherwise guys, thank you. Goodbye. Napenda sana. Niliwaambia mnitafutie mama mmoja mwenye anajiweza. Mama mmoja mwenye anapenda mechi. Nitafute WhatsApp number nimewapatia 0111535444. Na ako na pesa. Hata mimi naweza taka kudrive but anipeleke driving school around Diani au Mombasa. Otherwise guys, goodbye. Napenda sana. I can't record more than here. I don't know what to say. Maybe next video tutaongelea Mbosso Jux na tuongelee Mbosso Jux na nani? Na Jay Melody. Mbosso Jux na Jay Melody tutaongelea wanawake wamekuwa nao, their children, their relationship. Yeah, tukaje. Others guys, si mniache tu niende nipumzike. Goodbye. Bye.